Fikiria kama ipo siku naweza kutengana na wenzangu. Niliwasihi sana kuhusu msitu wa Mbinde lakini hawakunielewa. Natamani nionane nao siku moja, lakini imeshindikana. Ila yote mipango ya Mungu na Mungu ndiye amepangaye. Lakini sitoweza kusahau msitu wa Mbinde.
Kaka, mimi nimekuja hapa, mimi nilikuwa nina shida. Yaani kaka, saizi hali kwa kweli imekuwa ngumu sana, yaani imekuwa ngumu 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 sana yani. Yaani kaka, unaweza ukafungua saluni kuanzia asubuhi mpaka jioni usipate hata mteja. Yaani kiukweli kaka yangu, mimi nashindwa kuongea. Yaani hapa nimekuja tu kakaangu unisaidie 50,000 tu.
Kwa mdogo wangu umemaliza? Sasa sikiza mdogo wangu. Kuhusu swala la hela itakuwa ni ngumu. Kwa sababu nimekufungulia kazi yako zaidi ya mara tatu sasa. Lakini sioni mafanikio yoyote. Nikija pale umefunga. Naambiwa umeenda mazoezi. Kwani wewe mdogo wangu nikuulize, huu mwaka wangapi unapiga mazoezi?
Eh, kaka anapiga mazoezi.
Karibu miaka 3 sasa hivi. Umefanikiwa na nini? Yaani sina msaada kabisa.
Kwa hiyo kaka, hiyo 50,000 unanipa ama unipi?
Sikupi.
Sasa kaka, kwa nini unipi? Jamani, kaka nishakwambia mimi hali pale kazi. Yaani kaka jamani, mbona hivyo lakini?
Mdogo wangu nishakwambia tutavurugana. Kipindi hiki sikupi hata shilingi 10. Maana nishakufungulia zaidi ya mara tatu.
Kwa hiyo kaka unanikazia kweli hiyo hela yako tu kunipa?
Ah, leo umetwanga maji kwenye kinu, leo sikupi. Kwa leo umekwama mdogo wangu.
Kwa hiyo kaka hutaki kunisaidia kabisa. Mimi nimekuja kabisa nina shida kutokana kwamba pale kazini kazi ndo kama hivyo, maisha magumu. Kwa hiyo unanikazia kwamba hiyo 50,000 unipi?
Kazini unaenda?
Kaka, kwa nini siende?
Mwisho lini umeingia pale?
Kila siku naenda kazini kaka. Labda kama ukipita labda nitakuwa nimeenda chooni, labda ndio hivyo.
Basi kama kila siku nilikuwa nafunguo usingekuja kuniomba hiyo hela.
Sawa. Kwa hiyo kama unanyima hiyo 50,000 sawa, ila mimi nimekomba tu kwa nia tu nzuri tu nikanunua vitu nikatengeneza ile dryer pale sasa. Hutaki kunipa hiyo hela.
Ah, hamna shida. Wewe hapa ni kwa kaka yako, unaweza kuja muda wote, lakini kwa shida ya hela mdogo wangu hapo.
Asante sana, ila najua sehemu ya kuipata.
Sawa, msalimie shemeji lakini.
Sema nini mwanangu? Mimi natoka zangu mazoezi mbio hivi. Najua mshikaji kafuta lolote nini kwa sababu tumekaa wote hivi. Alafu dakika ya mwisho mimi nashangaa mshikaji sikuoni.
Ah, wewe mwanangu acha tu mwanangu. Wewe unafikiri mazoezi mwanangu mimi nimeondoka kukupenda? Sijaondoka kukupenda. Ila sema nini? Yule mshikaji yule anazingua kinoma kila siku. Huyu huyu simzungumzie mwingine. Huyu huyu ambaye anazingua zingua kila siku ambaye mimi simpendi mimi na wewe.
Mshikaji nani?
Yule mwenye madevu madevu huyu majugu mwana madevu madevu kama nyani yule.
Hata mimi natamani leo kesho yule mshikaji afukuzwe kwa sababu yani ananiondoa vibe, yani hata nikienda pale na vibe ya kufanya mazoezi na kwa sina vibe tena. Nikishamuona tu na taharuki, yani na kwa sina vibe.
Sio mwanangu pale ndo umewahi tu. Ila mimi mwenyewe pale nilikuwa tayari nipo katika hivi, nipo katika mbio kabisa ni mwanangu. Yule mtoto mwanangu mimi katika wote ambao niliopitia pitia pale mazoezini. Na yule pale yule pia ndio nitaka nimpitia, yani yule alikuwa mbioni hapa. Acha Mungu mtoto Mtoto namkubali kinoma, sio siri yani.
Sasa nisikilize mimi basi. Pale mimi ndo nimefika. Alafu wewe pale inabidi respect tu kama shemeji kwa sababu yule nataka nioe yani. Yaani mwisho wa siku yule anaoa.
Utamuoa?
Ah, mwanangu, wewe mtoto unamuonaje? Eh?
Yule pale nisikize basi, nisikize mimi. Nisikize mimi. Wewe si ndo mwanao kwa unanisikiliza. Yule pale yule sio type yako, tafuta type yako, wewe type zako wale wengine wale, ila wewe sio type yako. Sisi tuwachezi kama sisi, unajua mazingira.
Njoo basi. Wewe mwanangu ukiona watu yani paka tukuite, tunatumia nguvu na sisi tunazurura sana huko.
Mbona una haraka sana mwanangu?
Mimi nataka chap chap tu.
Mbona leo kilo nyingi sana? Mbona kopo inaonekana kilo nyingi sana?
Kilo nyingi wapi? Sio kilo ya kawaida hiyo, kawaida kabisa. Sasa kilo nyingi hapa zile zilizo.
Sio hiyo, sisi tuna uzoefu kopo mwanangu. Ndio maana nakwambia basi mwaga kwanza tuangalie. Toa kopo mwaga chini tuangalie. Sababu hizi kazi sisi tuna uzoefu nazo. Haiwezekani kopo zikawa zina kilo kiasi hicho. Umeona sasa? Kilichokuwa tunabishana ndio hiki hapa. Biashara zenyewe ngumu, unavyoangalia wewe unakuja unaongeza vitu vingine. Umeona hasara hii niliyopata. Kwa hiyo hasara ingekuwa ya nani?
Sawa mama. Fresh nipe hiyo hiyo.
Kutokana na mzigo uliopima na hiyo pesa yako hapa.
Poa.
Hamna. Ila hizo biashara zisikupigie tena. Tafuta sehemu ya kwenda kupima.
Muuzaji. Muuzaji.
Karibu. Karibu, nilitoka tu mara moja nimeenda kwa jirani yangu. Sikuenda hata mbali. Karibu. Karibu.
Na namba
Karibu. Mbona hela zangu sizioni?
Hela si nimekupa.
Hela zangu hazipo, niliweka hapa kwenye drawer.
Hapana, mimi sifahamu kitu chochote dada. Wala sijui kuhusu. Labda jaribu kuangalia utakuwa umeweka sehemu nyingine.
Hapana kaka yangu, mimi kila siku naweka hela humu ndani. Na sasa hivi sizioni.
Mimi sifahamu. Mbona sijafika? Mimi nimefika hapa nimekuulizia, nimetoka nje nikakutana naye.
Ah, ngoja kwanza tuache masihara. Mimi sitaki nikujazie watu. Sawa eh? Sasa unataka kuniambia hela zangu zimeenda kuna wakati nimetoka hapa mara moja, nimeenda pale na sasa hivi nimerudi. Na kurudi nimekutana na wewe umetoka humu ndani. Hebu naomba hela zangu kiamani kabisa uondoke zako.
Hamna dadangu, mimi sijafika hata huko na siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Mimi nimekuja tu hapa nimekuta haupo nikatoka.
Kaka, Sitaki tujaziane watu. Naomba hela zangu kwa amani uondoke.
Sijawahi kufanya hicho kitu katika maisha yangu.
Kwa zimeenda wapi? Eh?
Sasa labda ujaribu kuangalia sehemu, labda umeweka sehemu nyingine umesahau.
Sehemu gani? Sehemu gani kati mimi naweka hela hapa kila siku? Takuwa zimeenda wapi?
Sijui sasa, labda wewe uangalie vizuri, mimi nitajuaje? Au kuingia humu ndani ndio liwe ndio kosa lako.
Karibu.
Asante. Tatizo nini?
Yaani dada, nimetoka tu sasa hivi hapa, nilienda kwa jirani yangu. Nimerudi nimekuta hela zangu hazipo na nimemkuta huyu ndo anatoka.
Majugu.
Nimemwambia hivi, sitaki nimjazie watu. Anipe hela zangu aondoke.
Mimi sijafanya hicho kitu.
Wewe.
Siwezi, mimi nimebeba shilingi 1000, nahitaji dawa hizi za kichwa.
Hapana. Mimi nataka hela zangu. Nataka hela zangu. Nataka hela zangu.
Dada.
Mimi sijui ni nani wala nani, nataka hela zangu. Sio hizi tu, hela zangu zilikuwa nyingi tu. Hivi unataka kuniambia nimetoka tu hapa mara moja hela zangu zimeenda wapi? Hamna mtu yoyote ambaye ameingia hapa zaidi yako. Na mimi nimetoka sasa hivi.
Hiyo hela ni ya kwangu, mimi nimefanya kazi yangu mimi.
Wewe, mimi sitaki mchezo na hela zangu wewe. Nakwambia hivi, utatoa hela zangu. Hebu achia haya madude yako hapa. Wewe usitaki nikujazie watu. Usitaki nikujazie watu.
Basi dada, mama ameshachukua na msamehe.
Samia kaniibia hela zangu. Sasa nimsamehe dada, hela zangu zilikuwa nyingi tu pale chenchi zangu. Kazichukua. Hivi kweli na hela zilivyokuwa ngumu hivi kweli? Mtu anakuja tu hivi anafungua mlango anaondoka na hela. Nimetoka tu hapa mara moja. Hivi kaka, hii ni tabia gani kwa unataka kuniambia hizo hela zimeenda wapi? Mimi hata sijui nikwambieje, maskini ya Mungu.
Mimi siwezi kuiba na sijawahi kuiba. Sasa wewe kwa sababu unanishutumu kwamba mimi nimechukua hizo pesa,
Haya, toka ofisini kwangu. Mpishe atoke huyo.
wewe basi nichukue mfuko wangu.
Ah ah, we. Naomba utoke.
Wewe mfuko.
Nimeshakwambia naomba utoke. Haya, toka. Ah, sio watu wengine wa ajabu jamani. Ah, si yani matatizo kabisa yani.
Basi msamehe tu dada, maana umeshapata hizo basi.
Hivi unajua kwamba chenji zangu zilikuwa nyingi, kachukua zote. Sasa hivi hata sijui kaziweka wapi. Hizi mimi nitazifanyia nini? Yaani haya ni mambo ya kurudishana nyuma kabisa yani. Ah! Jamani. Kwani?
Majugu, umeshindwa kutafuta pesa kihalali mpaka umeamua uibe? Kweli? Mimi hicho kitendo sijakipenda kwa kweli.
Hii mtu haiko. Naangalia mara inakuja jana, jana inakuja, nakuja ile kesho nakuta haiko. Eh?
Hata ile jana ya kesho nimekuja haiko. Sasa leo haitoki hapa. Anasubiri hapa hapa. Anakuja tu. Manake huu ni ujinga. Hela walai. Sasa mtu tena anakuwa anasubiri subiri yenyewe tu kila siku yenyewe naisubiri. Kwa nini? Eh? Kwa nini mtu anakuwa na tapeli? Kwa nini siheshimu kitu ya mtu? Kama inavyomheshimu yeye imempa mtu inakaa. Lakini yeye haiheshimu kulipa hela. Kwa nini? Hata kama haina sinasema tu mimi leo bado haina. Ili kusudi niweze kujua moja inaisaidia. Lakini haisemi. Hata kama ni wewe unakubali? Eh? Ngoja ije yenyewe. Takapokuja nitakuja hapa hapa kuiuliza. Maana inaweka malaya mara inaingiza hii mara inaingiza hii. Hii sio guest hii. Hii ni nyumba ya mtu. Je, mtu ikifia hapa ndani nani ataulizwa? Sasa ataulizwa mimi. Na hiyo nyingine itakuwa mpangaji au utasema mwanamke. Maana inakuwa mwanamke mingi, mara inaingia hii, mara inaingia hii, mara inaingia hii, mara inaingia hii. Eh, mtu anaweza ikafa ndani humu. Mimi nitafanyaje? Sasa leo haitoki. Analala hapa mlangoni mpaka nijue kwamba huwa atakuja saa ngapi. Anakuwa kila siku haiji, kila siku haiji. Sijui nasema maokota makopo, sijui nafanya kazi gani, mimi haijui, hainiambii kazi yake. Ero, nilikuwa nasubiri wewe. Manake kila siku nikija hapa haikuri. Imekuja ile juisi ya kesho, amekuta haiko. Hiyo jana ya kesho haiko. Sasa leo anakuja wewe nakuta nachotaka hivi, tuelewane tu, naomba hela yangu ya kodi.
Mzee, mimi hela nitakupa lakini sisi
Hela hasemi hapana, utanipa. Unaona hii nyumba mimi haijasema ngoja. Hii nyumba ilianza kujenga moja kwa moja mpaka ikanyanyuka. Mimi haikusubiri. Sasa kwa nini wakati wa kuingia ikusubiri ikaingia ndani moja kwa moja? Mbona haijakaa nje? Naomba hela yangu. Mpaka sasa hivi haitaki mkutano na wewe. Kama unataka nikuje kabisa, kuna mtu mmoja anakuja mweupe aina ya msungu, anakuja kupanga humu. Na hela imeshatoa. Ukitaka nikurudishie, sema. Ongea tu neno moja. Leo hii haitaki humu, ukiingia humu unatoa hela yangu. Au utaki nikulipe hela yako, mtu mwingine iingie. Haitaki kelele na wewe. Maana nyinyi watu wa mjini mmezoea dhuluma. Dhuluma yako sasa leo. Wewe unasema unaokota makopo, unafanya biashara.
Mzee, tatizo mambo tu hayajakaa sawa, ila yakikaa sawa.
Mambo inakaa vipi? Mambo inakaa sawa kivipi? Inakaa tu uko sawa, miguu iko sawa, macho iko sawa. Nini ambayo iko sawa wewe kwa upande wako? Na mpaka ndo maana nyumba imekaa sawa, eh? Mimi mwenyewe nimekaa sawa. Sasa wewe unataka mambo ikae sawa, mambo gani ambayo inakaa sawa? Wewe ndo unakaa sawa au mambo? Nataka hela yangu. Kwepa kwepa kipengele haiko sawa nini?
Sikwepi mzee.
Sasa mbona Asi ikae sawa nini sawa na hii kuingia sawa?
Yakikaa sawa mimi nitakulipa pesa yako yote tu.
Hutaki kulipa hela. Sasa leo nataka hela yangu ya nyumba hii. Kwa sababu sijaweka mtu anakuwa anakuja kulala hapa na mwanamke kila siku. Leo nabadilisha inakuwa ndoa mara ndoano. Inakuwa ndoa mara ndoano. Sasa ina maana hii nyumba ya wapangaji au ya kuleta wanawake hii? Na hakuna mtu ailipi hela.
Mimi nimeleta mwanamke mzee, mwanamke mimi nitamleta.
Kesho ile nilikuja hapa ile ya kesho, juzi ya kesho. Nimekuta mwanamke mwingine ile nyeupe. Ile nyeupe niliona ilikuwa hapa. Mimi nilikuwa nimekaa kule. Anatoka jioni yake, ya mchana yake imekuja. Anakuta tena haiko. Sasa mzee kama haitaki kulipa hela hii, naomba iondoke hapa.
Ah mzee, naomba mimi nisikilize tu kwa makini.
Haiwezi kusikiliza.
Naomba
Mimi wakati najenga tofali haisikiliza, nilikuwa napanga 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 ikaenda. Haijasikiliza.
Sasa mzee, subiri kwanza basi.
Leta hela. Toa hela.
Usijisikie vibaya. Haya yote mambo ya dunia. Usijali, mimi baadaye pesa nitakuletea. Sawa? Usijisikie vibaya.
Ambiwa muoe. Ng'ang'ana ng'ang'ana tu hapa kufuafua minguo. Wewe ungekuwa umeoa hapa sasa hivi unafuliwa, unapikiwa, maji unachotewa. Kila kitu unafanyiwa.
Ni kweli unachokisema.
Alafu nikwambie kitu. Yaani unajua una casting nzuri sana. Yaani hata pale ukiwa mazoezini napenda sana unavyofanya. Wewe komaa tu. Ipo siku utafanyaje? Utatoka.
Sawa, nashukuru pia, nitajitahidi sana kuendelea.
Usijali. Mimi sio hicho kilichonileta. Kuna jambo limenileta, maana juzi nilivyokuja hapa nilielekea baba mwenye nyumba yako ni mkali sana.
Stella, mzee yule ananisumbua sana. Yaani mpaka nashindwa hata kuelewa nifanye kitu gani.
Usipoangalia atakuja kukutoa roho yule. Mimi kuna pesa kidogo hapa nimekuletea. Pamoja na matumizi ya siku mbili tatu itakusaidia. Chukua.
Stella. Stella. Stella, mimi nikushukuru sana. Stella, wewe mwaminifu. Na pia pale mazoezini Stella, hata wewe mimi huwa nikikuangalia kati ya wasichana wote pale, wewe huwa unajitahidi kufanya kitu kikaonekana. Na pia ndio maana hata Mwenyezi Mungu naona ametuweka karibu sana, labda kuna kitu tunahitaji kukifanya baadaye katika kazi yetu ya uigizaji. Itakuwa jambo zuri sana.
Usijali.
Mimi nakushukuru sana kwa hiki.
Basi mimi ngoja niwahi, ila baadaye naomba jitahidi kufika mazoezini mapema. Ni maana leo kuna ugeni unakuja.
Nitawahi na nimeshafua hadi nani pale. Nadhani nitawahi mapema, nitajitahidi sana.
Basi usijali, ngoja mimi niende.
Sawa, ila nakushukuru sana.
Hamna shida, hilo usichelewe.
Haina shaka nitawahi. Sasa wewe mzee unajifanya sijui Masai mang'ati.
Ero, unafunga mlango.
Mzee, hata salama.
Salamu inakusaidia nini? Nataka hela. Umesema nije hapa, nije na leo na hela yangu. Kama haraka kutoa hela leo ataona.
Sikiliza basi. Mimi nilikuwa natoka hapa ili nikufuate huko unakolinda wewe huko.
Wapi? Wanao kwani inapolinda hapo wewe na kaka hapo hapo kila siku haitembei.
Wewe shida yako nini?
Shida yangu hela, sio ndevu yako hiyo.
Ngapi unadai?
Yote wewe hela unaokaa huko ndio hujui kwamba unadaiwa shilingi ngapi mpaka mimi nikumbushe. Wakati unakaa hujui. Unapunguza akili mimi Masai au unakuwa nimekuwa ng'ombe.
Jifunze mzee kuishi na watu.
Hata hivyo najua kuishi na watu, mimi nimekaa kantia mkoa hii yote. Hata kule kwetu Tanzania nilikuwa nakaa na watu hivyo hivyo. Nimekuja hii Dar es Salaam niko hivyo hivyo. Maana hii watu wa Dar es Salaam wajanja wajanja. Wewe unakuwa sasa unajua nikwambie kitu sasa hivi unakuwa rafiki yangu ndugu yangu. Hizi hela zote. Sasa nihesabie hii, mimi nimezoea kuhesabu ng'ombe. Ng'ombe nyepesi lakini hela ngumu. Nasema 1 2 1 2 5 7 10 hiyo. Hivyo hivyo. Moja moja hiyo. Wewe utakaa nyumba hii mpaka milele.
1
Ehe.
2
Sawa sawa.
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12, hiyo 11, hii 12, hiyo 11, hii 12,
Ehe, hiyo hivyo. Na ile nyingine. Hela walai. Na ingine. Ehe, unaona hii na ingine ile. Ehe. Sawa sawa kabisa. Ehe, 11. Inakuwa ngapi hii kwanza? Ngoja kwanza. Hii ngapi? Hii 11, hii 10, hii 11. Ehe. Ehe, na ile ingine.
14, sina kutosha.
Na ile ya kwangu ambayo nimekwambia leta ya ziada nakupa wewe. Kuna mama moja mwanamke mweupe mweupe. Anakujaga anakuja kule pale kijini yetu. Amekija nao Masai Masai, nikasema sisi kwetu kule Longido. Kule watu wa Tanzania sisi ni watu wa taratibu. Ninyi watu wa Dar es Salaam Hapana. Dar es Salaam kubwa sana. Dar es Salaam angalia, nimeenda mkoa ya Tegeta, nikaenda mpaka mkoa ile ya Ubungo. Nikaenda mpaka mkoa ile kule ya wapi, ile ya Pugu. Nikaenda kuuza ng'ombe na nikajenga hii nyumba. Naona hiyo. Kwa hiyo nikaja kujua Dar es Salaam ni kubwa hata Tanzania ndogo. Tanzania kubwa yani wewe Tanzania ya kwetu inaanzia pale Arusha, Longido na Moshi. Lakini sisi Tanzania hii ya Dar es Salaam, Dar es Salaam yani ni kubwa sana, hata nani ndogo. Asante sana ndugu yangu. Sasa wewe itakunywa maji, utakuwa mtoto wangu hapo, utakaa mpaka milele. Era wallahi.
We wa we wa wa we wa. Ndio. Basi chap chap hapo kwenye haraka na moja na mbili. Tuone uwezo wa stage hapa. Wasanii wawili kwenye stage. Wasanii wawili wawili kwenye stage. Happy? Happy? So tunataka tuone kile ambacho tumeanza kufanyia mazoezi mpaka sasa hivi mko nacho. Stand by. Happy? Happy?
Happy director.
Action.
Kuna wakati mwingine lazima ufahamu akili yako inafanya kazi kiasi gani.
Saida,
Mimi nimekupenda kutoka moyoni.
Pause. Cut. Tushuke. Tushuke tukae. Wasanii wi? Wa. Wa. Iko hivi. Siku zote ili upate mafanikio, hakikisha unapoinuka usitegemee kumshusha mtu ili upande. Sawa? Na unapojaribu kujenga usihakikishe unabomoa kwingine ili wewe ujenge. Na unapotafuta furaha hakikisha hautengenezi huzuni ili wewe uwe na furaha. Sote ni wamoja, tupo kwenye kundi moja. Kwa hiyo nawaomba tushikamane, tuwe na upendo. Sawa sawa. Mbali na hayo, nina jambo jema napenda kuwaelezea, na hii ni kwa mara ya kwanza, inaweza ikawa mnasikia. Imekuwa ni muda mrefu tukisubiri kufanya kazi, lakini sasa basi ile neema ambayo walileta wadhamini wetu ndio hii hapa nakwenda kuielezea. Wamesha nikabidhi pesa tayari, na kwa uwezo wa Mungu maandalizi yote yapo tayari. Kwa hiyo wiki inayoanza Jumatatu, wasanii wote tuwe tayari tumeshajiandaa. Kama hujafua ufue. Movie yetu inasema kwamba tutaenda kushuti katika msitu wa Mbinde. Tunaenda msituni. Msitu wa Mbinde. Sawa sawa. Kuna yote ana swali ama ana jambo la kuuliza kuhusu safari yetu? Ndiyo, Baraka.
Teacher, mimi naomba niseme kwamba asante kwanza kwa huu ujio ambao umetuletea kwa sababu ni habari mpya. Alafu pili ni kitu ambacho tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwa namna moja au nyingine nimefurahi sana. Alafu tumetamani kwa muda mrefu sana kufanya hii ziara ya kwenda kushuti kwenye msitu wa Mbinde. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nina furaha kubwa sana ya kwenda kufanya kazi sehemu tofauti na pia tukiwa na malazi salama na kila kitu sawa.
Sawa, mwingine ambaye ana maoni, swali, ushauri, jambo? Ndio, karibu.
Mimi nilikuwa na swali mbele ya wasanii wenzangu. Nilikuwa nauliza kwamba je, tunaenda na huyu?
Jamani, hii safari ni ya wasanii wote. Yaani wasanii wote ambao tunajua tupo kwenye kundi hili na tumeshiriki mazoezi, hatuwezi kumwacha mtu. Wote tutakwenda kwa pamoja.
Mwalimu, mimi na kitu kimoja nilikuwa napenda niwashirikishe na wenzangu pia.
Ndio.
Umesema kwamba msitu wa Mbinde.
Ya, tunakwenda kushuti katika msitu.
Mwalimu, mimi napenda unapotufundisha, lakini msitu wa Mbinde sio salama kwetu.
Yaani sio
Sio salama.
Miaka mingapi ndugu yangu sijashuka?
Wewe acha kuharibu mambo kabisa.
Umeshaanza kuona kama
Yaani kila siku anaongea pumba tu, anaongea pumba. Anaongea nini huyu? Kama utopolo. Yaani anachokiongea ni kama utopolo.
Na Makolo FC hamna utofauti. Sawa. Mwalimu, nilishawahi kuambiwa kuhusu msitu wa Mbinde.
Lakini
Ona sana tuongea, anaongea nini sasa?
Wewe.
Naomba ukae chini. Wasanii wa unaenda. Iko hivi. Maandalizi yote na kila kitu viko tayari.
Ndio.
Na location yetu ni kwamba tunaenda. Kwa hiyo wanasema wengi wape, wachache washinde. Kwa mawazo yenu ni kwamba msitu wa Mbinde tayari audition yenu pia iwa isiwe lazima iishi. Lazima iishi. Kwa hiyo tujiandae jamani, tuwe tayari. Sawa sawa.
Majugu.
Vipi?
Unawaza nini?
Unajua Stella, nimerudi hapa lakini akili yangu bado haiko sawa. Unajua, naona kama jambo linazungumziwa kiwepesi sana na watu wamelikubali kiwepesi, alafu isitoshe hawataki kusikia hata cha mtu, yani kutoa hata ushauri, yani hawataki kusikia kabisa.
Hebu achana na hayo mambo. Mbona mimi nakubali sana uwezo wako. Wewe achana na wale watu. Sawa. Hebu fungua moyo wako. Twende tukashirikiana. Unafikiri wamepita vikundi vingapi mpaka wamekuja pale? Wewe jikubali wewe kama wewe. Mimi mwenyewe pia nakukubali uwezo.
Stella, unajua muonekano wa mtu isiwe sababu ya kutokumheshimu hata kile kidogo chake anachokitoa kwenye matamshi yake. Huo msitu tunaoenda kufanya hiyo kazi, sijui kuna wadhamini nini, yani sio sehemu sahihi ya sisi kwenda, sio pazuri kabisa. Kikubwa tutakwenda tutapata matatizo, halafu pengine tusirudi, tukafia huko huko, kwa sababu mimi naujua vizuri na nilishaambiwa kuhusu msitu wa Mbinde.
Wewe umesikia tu hizo ni story. Kwani umeshawahi kushuhudia? Si ni story tu kama story zingine. Hayo mambo alishapitwa zamani huko, sio sasa hivi. Hebu ondoa hiyo hofu. Hamna kitu kama hicho. Sawa?
Unajua licha ya kuwa sijawahi kufika, lakini lisemwalo lipo. Kwa nini tusibadilishe? Kwa nini tusitafute sehemu nyingine? Kwa sisi tusiende hata Mabwepande, tusiende Iyofi, tukaenda Mbinde. Kwa nini wanang'ang'ania? Au huyo mdhamini yeye anataka nini kuhusu sisi?
Ondoa shaka kwa hilo. Sawa. Mimi baadaye nitakuja, kuna mahali nitaka twende. Yaani ondoa shaka kabisa.
Mahali kuna nini?
Wewe hilo swala niachie mimi. Sawa eh?
Sawa, maana mimi sipendi kukupinga na siwezi kukupinga.
Haya bwana, mimi naenda. Ila usisahau. Nitakuja baadaye.
Haina shaka, mimi nipo hapa, nimeweka mkeka hapa nilale kwanza hapa, maana kazi kesho nina siwezi.
Haya, mimi naenda. Ila uache kuwazawaza.
Haina shaka, karibu bwana.
Haya poa.
Usimwogope ogope yule mzee, wewe njoo tu. Tulishamalizana naye.
Epi. Yaani mimi nimeshachoka.
Haya,
Yaani biashara ni ngumu.
Shoga yangu, biashara kweli ngumu, ila ni jambo la kumwomba Mungu. Mimi mwenyewe pale saluni kwangu kwa siku anaingia watu Wawili mama upo?
Wawili?
Washangaa nini sasa?
Sasa ukisikia tu wanadanga mjini ndio itakuwa hiyo.
Shoga yangu wa kwanza nitakuwa mimi.
Acha mambo yako, mimi nakutania tu. Usije ukafanya huo mchezo.
Shoga yangu wewe unafikiri kweli kakaangu ni mkorofi yule? Wewe surutu.
Mimi namuona mpole.
Shoga yangu aruka ngumi yule.
Tutache tuko sasa, tutafanyaje tena? Mjini tunaipenda, lakini ndo hali halisi yenyewe ndo hii.
Wanakuambia kama maisha umeyashinda rudi kijijini.
Ah, mimi sirudi. Nani arudi? Hapa hapa tuna banana.
Umeona?
Na huyo mama yetu Samia.
Kwanza yule mama yuko vizuri kwanza.
Hebu tuache hayo bwana. Hivi yule Majugu wewe unamuonaje?
Huyo Majugu shoga yangu. Yaani shoga yangu, huyo Majugu simpendi, unajua simpendi. Yaani kwanza yule kaka nilikija pale nakwambia, nimekuja ni hiyo midevu nakwambia kaka chafu chafu. Shoga, yule kaka sema kweli mpenzi wa Mungu, simpendi. Upo?
Kwa hiyo wewe Pepi, yani katika Majugu jinsi alivyo, wewe umeona midevu tu? Yani mimi nikwambie ukweli Epi. Yani yule kaka simpendi. Yani hivi akitokea tu pale anaingia mazoezini, namchukia hatari. Sasa sijui itakuwaje kama hivyo, kuna safari sijui ya kwenda enda wapi, nikipangwa naye ndo nitasikia kichefuchefu. Ndo naliwazia shoga yangu.
Shoga yangu, yani kwanza yule kaka sikufiche. Yule kaka hajipendi shoga yangu. Yaani akitoka kokota mikopo huyo na mikopo yake mazoezini ndugu yangu.
Kwani mwendawazimu, usiende nikafanya kazi hata huko viwandani. Kusema kweli mimi simpendi jamani.
Sema kweli
Yani kaka aliko hata smart, yani lipo lipo tu, yani jamani watu wengine bwana hivi kwa hali hii tutatoka kweli kwenye sanaa?
Shoga yangu kipengele hicho shoga yangu. Hapo kipengele. Yaani yule kaka sema kweli na ile kofi yako kama chepe nakwambia, yani nakwambia yani. Ah? Kwa kweli? Ndio hivyo shoga yangu, tutafanya nini sasa? Tutavumilia hicho kiharufu. Sasa tutafanya kitu gani shoga yangu? Eh? Tutavumilia. Sasa nafikiri kwamba shoga yangu na imeshatokea na umepangwa naye utakataa?
Hebu tuachane nayo bana.
Haya. Habari ndio hiyo ndugu yangu.
Wewe unataka kuzungumza nini? Wewe unataka kuzungumza nini? Wewe unataka kuzungumza nini? Mimi ni mtu ambaye na uwezo wa kufanya kitu chochote kibaya. Bado hujatambua. Iko safi. Safi. Nataka kuzungumza kama na
Yaani jana mazoezi ya jana yalikuwa.
Umekasirika kuhusu hilo.
Sasa kwa hiyo
Kwanza kabisa nipende kuwapongeza na mazoezi ya leo. Poleni na mazoezi.
Asante.
Natumaini ndo wajibu wenu. Lakini mbali ya yote, kama nilivyosema awali, hatutakuwa na mazoezi mengi leo kutokana na tuna ugeni hapa. Kama mlivyoona ugeni mbele yenu ni ugeni mwema. Wanasema siku zote mgeni njoo mwenyeji apone. Na kama tulivyokuwa tunasubiri kwa muda mrefu katika kundi letu, neema lini itashuka? Basi naweza kusema kuwa ugeni huu ni ugeni wa neema. Tukisubiri kila siku tunasema itanyesha itanyesha, tunatazama anga linabadilika, mara kuna kuwa na radi, ngurumo kidogo, lakini mvua hainyeshi. Sasa kwa wakati huu napenda kusema kuwa mvua inafanya nini? Inanyesha. Inanyesha. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wageni wetu. Wageni karibuni sana, muweze kujitambulisha na kwa kile ambacho mmekuja nacho, basi wasanii muweze kuweka masikio yenu hapa kwa ajili ya kupokea kile ambacho wageni wetu wamefanya nini? Wametuletea.
Wasanii wi? Wa. Wa. Wi. Kwa majina naitwa Husna Isa Mawala, natokea kwenye kampuni moja ipo hapo kati inashughulika na mambo ya production. Kwa hivyo nimepewa taarifa kundi lenu lina changamoto. Nasikia mnafanya mazoezi vizuri, lakini mimi sijashiriki kwenye mazoezi. Nimepewa tu taarifa kwamba kundi lenu lina changamoto. Kwa hivyo mimi nimekuja leo ili kuwasaidia na kuwanyanyua jinsi gani mtajikwamua katika tasnia yenu. Nadhani mnatamani mfike mbali, lakini hamjui nani atawainua kutoka chini mlipo mpandishwe juu. Lakini naombeni msijali, mimi nipo kwa ajili yenu. Mnaona mimi jinsi ninavyojipenda. Umeona? Nataka na nyinyi pia muwe kama mimi, tena zaidi ya mimi. Maana kumnyanyua mtu sio kumnyanyua mtu kiuchumi awe juu eti utake mtu adidimie tu. Maana kumnyanyua mtu na yeye awe juu, hata ikiwezekana akupite wewe jinsi gani ulivyo. Ndio maana kumnyanyua mtu. Na hiyo, na siku zote ukishakuwa na moyo wa kumnyanyua mtu, basi Mwenyezi Mungu atakutia baraka katika kile kitu ambacho unakifanya, na wewe Mwenyezi Mungu akakuongoza zaidi. Kwa hivyo na nyinyi mkisapotiwa, basi na nyinyi pia mjibebe. Asanteni sana. Nashukuruni, baki salama na mpokee msaada wangu na mfanyie kazi.
Makofi tafadhali.
Wasanii wi? Wow. Wasanii wi? Wow. Wow, mna sauti nzuri sana. Asante. Jamani, nimefurahi sana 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 sana. Sio mara ya kwanza nawaona. Sio mara ya kwanza nawaona. Mara nyingi nakuwa nimekaa hapa na mnakuja kufanya mazoezi. Kwa hiyo nimependezwa sana na mazoezi yenu. Tunapenda, tumekuja kuwadhamini, tunawapenda, tumewafurahia. Leo hii yani ingekuwa mimi ndo nyinyi sasa, yani ningeenjoy sana, ningefurahi sana. Nawapenda, nawapenda jamani. Kwa hiyo bye.
Bye. Hem, tuwapongeze wageni wetu jamani. Tuwapongeze kwa makofi. Natumaini kila mmoja amefurahi. Tumefikia tamati ya mazoezi. Tukutane kesho mazoezini kama ilivyokuwa kawaida. Lakini mjitahidi ambao hamna nguo za mazoezi, ukiwepo Baraka hapo na dada Esther, jitahidini kidogo muweze kupata track ambazo zitawafanya muwe flexible kwenye mazoezi. Sawa sawa? Jioni njema.
Yes.
Na wewe ulikuwa na pesa? Rafiki yako? Wakati mnahusiana namna ile?
Kwani sana?
Ulikuwa?
Kwani kuna nini? Kumbusu kwani dhambi? Si rafiki yangu yule nimekwambia. Ndio. Kiona niona.
Grace, kwanza nashukuru umefika kwa wakati na
Asante sana.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kuitikia wito na mpaka kuweza kufika hapa. Sisi bwana tuna filamu ambayo tumeiandaa. Kama ambavyo umesoma soma story hapa, tunakwenda kushuti katika msitu wa Mbini. Na katika kutafuta tafuta location manager nikaambiwa kwamba wewe unafahamu vizuri ule msitu wa Mbini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ndugu yangu tusaidie katika swala hilo. Nitakupatia kiasi cha pesa uweze kulipia location ambayo wasanii watafikia, lakini pia tuwe tunakaa pale kwa siku zote ambazo tutakuwa kambini. Kama ambavyo umeisoma story yetu, inahitaji mazingira ya kuna watu watakuwa wanakata kuni, kuna mazingira, kuna watu watachomwa na miba. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana ujitahidi uzingatie zile location tuzipate, ili sisi tukifika pale tuanze moja kwa moja kushuti, kusiwe tena na ubabaifu.
Sawa. Ila tu kikubwa naomba wawe makini mtakapokuwa kwenye ule msitu, yasije yakatokea mambo ya ajabu, mkafanya mambo ya ajabu yakaja kutokea matatizo mengine.
Sasa na hapo kwenye wasanii nimejaribu kuwatengeneza wawe katika hali ya nidhamu, kwa sababu unajua mnapoenda sehemu ambayo hamjui lazima mzingatie nidhamu. Kwa hiyo sitegemei kama James, mambo vipi?
Habari mwalimu.
Shwari, kwema?
Kwema.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Kuhusu pesa, maana wanasema siku zote mali bila daftari hupotea bila habari.
Potea bila habari.
Kweli kabisa.
Wapa jina lako.
Mambo ya hela.
Lazima kidogo mweka hazina naye atie saini yake kama ambavyo tulifanya.
Ni kweli mambo ya pesa bwana. Mambo ya pesa yanaenda na maandishi.
Sawa. Sasa ndugu yangu mimi nisikucheleweshe kwa sababu hiyo pesa itaingia kwenye muamala hapo. Naomba uzingatie sana hivyo vitu.
Sawa, haina shida.
Karibu sana.
Kwaherini. Asante.
Tunazidi kuwasiliana.
Haina shida.
Ehe, bwana James.
Naam.
Umekuja na mpya gani ndugu yangu?
Kwanza kabla sijaja nilifikia kwanza mimi mwalimu kakuta au katoka, maana wewe naye kutoka. Unapenda sana kutoka sasa.
So unajua mjini hapa mishemishe.
Ni kweli. Bwana mwalimu, mimi nimekuja na jambo moja tu.
Ndio.
Unajua jana Grace alinipigia simu.
Ndio.
Nikaongea naye akaniambia kuwa yeye hayuko tayari kwenda kushiriki katika filamu ambayo tunaenda kuicheza.
Sawa.
Sasa sikuishia hapo tu, nikaamua nimuite nyumbani Aidha niambie kwamba ni sababu zipi ambazo zinamfanya asiende kushiriki. Akaniambia kuwa wazazi wake ni changamoto kwake, hawapendi kabisa ajihusishe na haya masuala ya sanaa. Sasa tukajaribu kushauriana, labda viongozi, tukashauriana kwamba kama viongozi wanaweza kidogo wakaenda kwa wazazi wao wakazungumza nao, angalau waombe ruhusa waweze kumruhusu, itakuwa ni vizuri zaidi.
Aha. Naweza kusema kwamba umeweza kutembea na mawazo yangu kwa sababu tulikuwa tayari tumeshaandaa barua hapa. Bado tu kwenda kuchapa ambazo wasanii ambao wanakaa na wazazi ama walezi watawafikishia. Huu ni uthibitisho tosha kwamba tunakwenda kufanya kazi.
Sawa sawa.
So nijitahidi kuongea na mweka hazina hapo ili aweze kuliweka swala hili sawa kuhusu pesa kidogo, tena tukachape hizi barua. Mweka hazina, pesa si inatosha? Uko sawa? Basi hilo ndugu yangu usikutie wasiwasi, hamna shida.
Basi kama mtakuwa mlikuwa mmeshaanza kufanyia taratibu ni jambo jema, maana si unajua wazazi wetu nao bwana. Wazazi wetu wanaamini sanaa tunayoifanya sisi ni uhuni, hasa kwa mtoto wa kike sasa.
wanajua Na kumbe sanaa ni kazi bwana.
Ni kazi kama kazi nyingine.
Na ukizingatia kweli misingi na miongozo ya sanaa, basi msanii unafika mbali.
Kwa hiyo kama umeshalifanyia utaratibu huo, nafikiri ni vizuri. Basi mimi nilikuwa nimeleta ni hilo. Sawa, basi mimi nilikuwa nimekuja na hilo tu, na kama umeshalifanyia utaratibu hivyo.
Nashukuru mmefika kwa wakati. Nadhani mmezingatia muda, yani mmefika barabara. Mmenifurahisha kwa hilo. Bwana Sajo, mwalimu mzuri, kiongozi mzuri, na nimependa hii story yenu. Mmeandaa vizuri, mmeandaa story kwa weledi, mko vizuri, hongereni kwa hilo. Msijali, ahadi yetu mimi na mwenzangu iko pale pale, tutakuwa bega kwa bega na nyinyi. Kwa hiyo msikonde. Hata mwenzangu hapa, unasemaje mwenzangu kuhusu hili?
Nimefurahi sana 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 sana.
Kiukweli tuna furaha ya ajabu. Nimeona niambatane na mwenyekiti wa kundi ili kuweza kuliweka sawa hili swala. Kwanza kabisa wasanii wamekuwa wana shauku na wameahidi kama walivyoahidi siku ya kwanza mlipokuja katika mazoezi hawatawaangusha. Nasi katika uandishi wa story tumezingatia jamii iweze kupokea, na ndio maana tumeumiza sana kichwa. Nashukuru kuweza kulipokea hilo, na matumaini yangu ni kwamba mtakapotuwezesha tu tutaingia kambini na tutaenda kufanya kazi ambayo itakuwa bora, na natumaini kama mlivyofurahia katika script na katika mazoezi, basi hata katika kazi yenyewe mtafurahia. Tunashukuru sana, au sio bwana mwenyekiti?
Ni kweli. Kikweli niseme kwamba shukrani za dhati sana ziwafikie wasanii. Tumekuwa na shauku kubwa sana ya kile ambacho mmetuletea, kwa sababu tumekuwa tukifanya rieso kwa muda mrefu sana pasipo kupata matokeo, lakini nadhani kwa sasa Mwenyezi Mungu ameweza kutuona. Kiukweli pale mlipotoa awabariki ili muongezewe zaidi. Wasanii tuna shauku kubwa sana kufanya kazi na nyinyi, na tunawaahidi kwamba hatutowaangusha. Kwa kweli nadhani mtafurahia uwepo wetu na sisi tutafurahia uwepo wenu. Tutafanya kazi kwa uwezo mkubwa sana. Tutaungana nyinyi na kuwaonyesha uwezo wetu tuliokuwepo nao. Nadhani mtafurahi sana. Kwa kweli tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwa mazingira mnavyoyaona hivi, naomba kidogo wasanii tuzingatie nidhamu. Maana simuoni James na Grace hapa. Na tuliongea toka kule kwamba tunapofika sehemu tuwe wote kwa umoja.
Mbona siku zote tuko tunasema kwamba ukiendaga sehemu moja tukae sehemu moja kama hivi. Sio kama kila mtu anaenda huko anaenda huko. Ndio kama haya dharau teacher. Na hizo sijaanza huko toka mazoezini.
Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukanyimwa simu ama ukajikuta umeshafanya rehearsal lakini unakuja unatolewa kwa sababu ya nidhamu. Kwa hiyo naomba jamani tuzingatie nidhamu. Sawa sawa? Sasa hivi endapo kutakuwa na tatizo lolote ambalo unajisikia labda la kiafya la kinini, usisite kusema, kwa sababu tumebadilisha mazingira na mazingira haya ni mazingira ambayo kwenye kazi yetu yanaruhusu. Kwa hiyo naomba wasanii tusiangushane, msiniangushe. Si tumeshapitia script?
Yes.
Si tumeshafanya rehearsal?
Ndio.
Kwa hiyo kwa muda huu hapa naomba tukae tupumzike. Kama una sini ambayo unahisi umeisahau, mtafute mtu ambaye unacheza naye, mkumbushane. Lakini pia kama unahitaji kidogo kubadilisha mavazi ama kwa chakula ulichokuja nacho, kwa kinywaji unaweza ukatumia sasa hivi, ila tutulie hapa. Then baadaye kameramani anaweka vizuri kamera, tunaanza kazi. Sawa sawa?
Sawa.
Alafu kingine wasanii, tupo na wasanii wenzetu hapa wageni. Tupo na Martha pamoja na Tarish. Hawa wamekuja kutuongezea nguvu. Kwa hiyo naomba mwape support Tarish na Martha, karibuni sana. Asante sana.
Karibuni.
Asanteni jamani. Asante.
Karibuni. Na sauti nzuri.
Yaani mai huku pazuri hadi raha.
Yaani kuko kimya, yaani natamani tuendelee kubaki huko tu, alafu tu hao Wawili tu.
wawili. Unaona eh?
Yeah.
Nilijua mimi tu ndo natamani kubaki huko. Kumbe hata wewe.
Mimi ni zaidi yako sasa.
Yaani mimi natamani kwa sababu kule nyumbani yule kakaangu cheupe yule ana kiherehere kani.
Anazingua.
Anazingua yule.
Basi tujiachie nafasi ndio hii.
Yaani mai, huwezi amini nafurahia yani sehemu kama hii pametulia hadi raha.
Mimi naamini furaha uliyokuwa nayo si zaidi ya mimi niliyokuwa nayo.
Sasa wasanii, tutaanza na scene namba 9. Tutaanza kushuti scene namba 9 ambayo Maimuna utakuwa na Shumta mnakata kuni. Alafu atapita huyu bwana huyu Tarish pale. Baada ya kupita mtajifanya kama mumuoni, mtazuga. Mkishazuga nani Maimuna utakuwa umechomwa na mwiba. Sawa, lengo lenu nyinyi ni kuweza kumconvince Utarish aje pale awape msaada, lakini nyinyi wewe James. Wewe James.
Wawili hapa.
Kabadilika kitu gani?
Bali vipi usilete mimi kama mzee riwaya hapo unaongea nini?
James, hebu kuwa na uelewa basi. Kwa sababu simu zako nitakupigia kwamba utakuwa unakimbiza mtu kimya kimya. Unataka ulishakuwepo
Haya, huyu nani? Si Grace yule pale.
Ndugu yangu.
Alikuwa na mambo yao hao wanatuletea habari
Wewe bana, wewe bana, wewe bana, vipi bana wewe?
Yes.
Chapo utamu unazingua zingua, je kupewa nini ndugu yangu?
Mwalimu, mwalimu. Mwalimu.
Mwanangu, mbona unapenda kutishia rafiki yangu?
Wewe Grace.
Mtoto rafiki yangu.
Wasanii tusikilizane, tusikilizane.
Wewe anadharau huyu.
Wewe kwa sababu sini zako zinasema utakuwa unazurura unakimbia kimbia, kwa hiyo umeamua utangulie kwanza kuzicheza sini zako.
Wewe acha ujinga wako.
Grace. Grace upo sawa?
Wao tumsikize basi kiongozi.
Kila step tunaenda kushuti sini namba 9 ambayo Maimuna Assumpta mnakata kuni. Baada ya
Chicha! Skola! Skola! James! Skola! James! Skola! Chicha! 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 What's up? What's up? Go! Go! Go!
Mwalimu! Daddy! Mwalimu! Mwalimu!
James! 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 James!
Sema nini? Acha kulia basi na wewe bana. Hapa kila mtu analia roho zake bana, acha kulia. Wana ngapi wenzako mwacha nyuma huko? Acha kulia bana, acha kutuletea huzuni bana hapa. Vipi huyu bana? Hapa kila mtu roho yake anaiwekea hivi, anaiwekea imani. Sasa wewe unataka kuleta pigo zako.
Sasa nyewe wote
Anazingua sasa. Sema nini James? Sema nini James? Mimi nishazungumza muda mrefu toka kule mazoezini. Yule mtu sio mtu mzuri kuja naye huku. Alishakataa toka mazoezini kuja huku. Umeona sasa? Yule mtu mchawi yule.
Yule ndio sababu yule. Yule atakuwa anajua kila kitu. Nasikia mazoezi alikataa tusije huku.
Alikuwa anakataa pale mazoezini kwamba huku tusije. Sasa umeona kilichotukuta?
Sikizeni huko.
Sana. Eti
Hana hata wasiwasi.
Unamtuliza nani? Unamtuliza nani? Hayo yote umeteka wewe, mpumbavu mkubwa wewe. Yote umeteka wewe.
Msituni hatari, wewe ndio umesababisha
Mchawi mkubwa wewe, mwangalie. Ndevu zimejaa kibao kwa uchawi. Mtoto mdogo mchawi mchawi mshirikina mshirikina eh. Angalia sasa tukuja kwenye kundi letu. Angalia sasa. Kuna watu wengi sana tayari washakufa mpaka sasa hivi tujue watu.
Yaani huko sababu kabisa, yaani
wewe. Mimi nimefanyaje? Mimi ndo sababu. Ndio wewe ndio sababu. Wewe ndio sababu. Wewe ndio sababu. Mimi ndo tatizo. Tafadhali mwendo mniso kidogo. Mimi ndo tatizo. Tafadhali mniso kidogo. Wewe ndio sababu. Wewe ndio sababu. Unasema mimi tatizo? Nakwambia vipi? Wewe ndio tatizo. Ah, ngoja. Sasa wewe ndio sababu. Hauwezi kutisha kwa lolote. Naomba unisikilize. Unitishi kwa lolote. Wewe unataka kufanya wewe fanya. Mimi ndio sababu. Wewe ndio sababu. Baridi tu. Ndio unataka kufanya wewe fanya. Mimi. Nisikilize.
Nasema kitu kimoja.
Unasema nini?
Sawa, nasema kitu kimoja.
Mlikofikia kubaya.
Naomba mnisikilize.
Huku mlikofikia kubaya bwana vipi?
Mdogo sana. Wewe mdogo sana.
Sasa
sikilizeni. Kuanzia sasa hivi kila mtu afe yeye afe nani, hakuna kumtisha, kila mtu apite njia yake. Sawa sawa, mtajua na mtaona, hakuna kumtisha mtu yoyote. Kama wewe umeaga umeaga kwa mbavu kubwa.
Wengine kwa
Ndio pale. Mabegi kwa wapi?
Sikilizeni.
Kaje wenzetu tuwaoni? Tunaondokaje?
Naomba tuondoke. Sawa. Njia hii hapa.
Tunaenda wapi?
Njia hii hapa.
Lakini pesa za watu ambazo tayari zaidi ya milioni 8. Tukisema tuondoke katika msitu. Ndio. Tunavitoa wapi?
Nilishawaambia toka awali kwamba huu msitu wa miti sio mzuri kwetu. Hamkunikubali. Sasa hivi nimejionea wenyewe.
Sawa.
Naomba tuondokeni.
Tuondokeni. Wewe tangu tuondokeni nyinyi malali.
Tunapoa mjue.
Mi naona yote yamepita, sasa niangalie maisha mengine, maana ndio yalishatokea tayari. Nashukuru Mungu kuniweka hai mpaka leo. Pia asante.